Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ambayo bado tunakusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kote duniani. Bado tunatuama kuangazia mzozo unaoendelea kule Mashariki ya Kati kati ya Israel pamoja na wanamgambo wa kundi la Hezbollah wa kule Lebanon, ambapo jeshi la Israel IDF limetangaza kwamba mashambulizi makubwa ya anga katika mji mkuu wa Lebanon wa Beirut siku ya Ijumaa yalilenga makao makuu ya kundi hilo la Hezbollah yaliyoko chini ya ardhi. Video za moshi mnene mweusi ukifuka kutoka kitongoji cha Dania cha Beirut zimekuwa zikienea kwenye vyombo vya habari vya Lebanon pamoja na mitandao ya kijamii. Msemaji wa IDF Admiral Daniel Hagari aliwaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa kwamba jeshi la Israel ndilo lililohusika na shambulio hilo na kwamba lengo lake lilikuwa ni makao makuu ya wanamgambo hao wa Shia yaliyoko chini ya ardhi kwenye kitongoji ambacho kuna makazi mengi ya raia. Hagari hajathibitisha au kukanusha uvumi kwamba kiongozi wa kundi hilo la Hezbollah Hassan Nasrallah alikuwa katika makao hayo makuu yanayodaiwa kushambuliwa na shambulio hilo. Shambulio hilo lilikuja muda mfupi baada ya hotuba ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa gazeti la Times of Israel, Netanyahu alikuwa katikati ya mkutano na waandishi wa habari wakati msaidizi wake wa kijeshi Meja Jenerali Roman Gofman alipomnong'oneza kitu sikioni, na dakika chache baadaye waziri mkuu alikatiza ghafla hotuba yake na kuondoka. Ofisi ya Netanyahu baadaye ilitoa picha ya waziri mkuu katika chumba chake cha hoteli huko New York akiripotiwa kutoa amri ya kushambulia makao hayo makuu ya Hezbollah. Mwandishi wa habari wa kituo cha habari cha Al Jazeera huko Beirut alielezea shambulio hilo la Ijumaa kama milipuko isiyokuwa ya kawaida mingi pamoja na mikubwa na ya mfululizo ambayo ililenga eneo ambalo mamia ya maelfu ya watu wanaishi. Shambulio hilo la bomu pia lilitokea muda mfupi baada ya maelfu ya watu kukusanyika huko Dania kwa ajili ya mazishi ya wanachama watatu wa kundi la Hezbollah waliouawa na mashambulizi ya anga ya Israel siku ya Alhamis. IDF ilidai kumuua Mohamed Hussein anayejulikana pia kama Abu Saleh ambaye ni mkuu wa kikosi cha ndege zisizokuwa na rubani za Hezbollah pamoja na kikosi cha makombora na tawi la ulinzi wa anga. Kundi hilo hatimaye lilithibitisha kifo chake siku ya Ijumaa asubuhi. Takriban majengo 6 yameporomoka kufuatia mashambulizi hayo ya anga ya Israel kwa mujibu wa kituo cha television cha Al Arabiya. Wakati huo huo, shirika la habari la Tasnim la Iran limesema kuwa Nasrallah yu hai na anaendelea vema, na huku ikinukuu vyanzo vya usalama vya Lebanon. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu unaozidi kufukuta huko Mashariki ya Kati. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata update zote pindi tu tunapokuwekea hapa.